Haijalishi ni mpinzani gani tunapambana naye. Yaani hata tungekuwa tunapambana Chama cha Mapinduzi kwa Chama cha Mapinduzi, nguvu yake ya kupambana ingekuwa ile ile kama tunayomkabili adui ambaye hatumfahamu. Kwa sababu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba bila CCM madhubuti basi Tanzania itayumba. Kwa maana hiyo sisi Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kuiona Tanzania inayumba. Kwa hiyo ndugu naibu katibu mkuu, Chama cha Mapinduzi wilaya Ileje tumekubaliana kwamba katika kipindi chote hichi cha kampeni toka tumezindua mpaka tutakapomaliza tarehe 28 mwezi Oktoba, kabla ya tarehe 29 kwenda kupiga kura, tumekubaliana kwamba tutakwenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi popote pale zinapopatikana. Tumekubaliana kama kura za Chama cha Mapinduzi zinapatikana kanisani, basi tutaingia kanisani kuzitafuta. Kama kura za Chama cha Mapinduzi zinapatikana msikitini, basi tutaingia msikitini kuzitafuta. Kama zinapatikana sokoni, tutakwenda sokoni kuzitafuta. Kama zinapatikana shambani, tutakwenda shambani kuzitafuta. Popote pale ambapo kura za Chama cha Mapinduzi zinapatikana, basi tutakwenda kuzitafuta. Na ndugu naibu katibu mkuu, zoezi hili linaendelea kama nilivyosema, tunaendelea, tunafanya mikutano ya hadhara, tunafanya vikao vya ndani, lakini pia tunafanya kampeni za mtu kwa mtu kama nilivyosema, mtu kwa mtu, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda na mambo kama hayo.
Hapa kuna madiwani wetu hapa. Madiwani hawa nimewahesabu hapa, hawajafika 10, lakini wao wako wengi sana katika hili jimbo la Ileje, na kuhakikishia hata kule ambako wamejitokeza wale wa vyama vingine vile hawawezi kuambulia kitu kwa timu ya Ileje. Wanapoteza ni muda tu, wanataka kuweka namba kana kwamba na wao wapo, lakini hawa madiwani walichujwa, walipita kwenye vikao vya mchujo mzito, na wakapendekezwa na wananchi wao wa kata zao wakawapigia kura, hawajakosea, wako vizuri. Mimi nawaamini. CCM oye! Ndugu naibu katibu mkuu, hata mwenyekiti wa vijana wa umoja vijana hii ya Ileje, na yeye ni diwani mteule viti maalum, naye huyo hapa, naye ndiye huyo. Mwenyezi Mungu akitupa uzima tukiwa salama salimini, wote kwa umoja wetu ambao tuko ndani hapa na wale ambao hawapo, twende tukakumbushane, twende tukapige kura za Mheshimiwa Rais, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama kipenzi wa Watanzania, mama ambaye hapendi sifa, mama amejenga mahospitali ya kufa mtu, kila mtu anajua. Mama amelima mabarabara mengi, mama amejenga mashule, mashule yamejengwa, utafikiri kumbi za mikutano, utafikiri kumbi za sherehe. Watu sasa hivi wakikosa ukumbi kwenye zile za watu binafsi, watakwenda shuleni, wakifunga ndoa wanaenda kufanyia mambo yao huko, kila kitu kinakwisha kwa sababu ya madarasa mazuri.